Alhamdulillah alladhi binicmatihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa baad. Na ndugu zangu, hii tabasamu mnayoiona hapa kwa sababu na habibu wangu, rafiki yangu mpendwa, sahibu wangu ankuja bwana kunitembelea, na mimi namwombea Mungu kwenye kheri. Halafu nasikia bwana anajiingiza kwenye masala ya kisiasa haya ya kidemokrasia haya, lakini namwombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amlainishe moyo, aachane nayo, aregee kwenye msimamo wake wa Uislamu wake na kuendeleza mambo mengine mbele, kwa sababu kwengine kivovote wa dhulma tu, hakuna cha kupita la cha nini isipokuwa utadhulumiwa na utopita. Na Mwenyezi Mungu ataudhika tu na mifumo hiyo, wewe waudhika na mifumo hiyo, maana Mwenyezi Mungu hayuko radhi na mifumo hiyo. Inshallah mwenyewe ni huyu hapa habibu wangu ankuja leo madarasani kwangu. Huyu hapa Sheikh Abdul mwenyewe manager. Alhamdulillah, namshukuru bwana. Antoka mbali, ankuja mpaka huku chini ndani ndani. Na najua ile video yangu pia ameiona ile ambayo kwamba tuwatangazia kwamba tutengeze madarasa yetu tupigwe nini na nini. Kwa hivyo pia hapa naomba atoe mwito awaambie bwana tufanye bidii tupromote madarasa ijengwe kule kwenye mabanda ambayo kwamba hem simama mwanzo tembee tembee kidogo ili waone, maana juzi niliwaonesha kule madarasa kuna ubovu mabamba tunataka kunaniwa. Sasa si hapa leo manager ankuja kunitembelea, baskili acha hapo hapo ichukuliwe na mtu. Ndivyo manager Abdul Poti huyo ankuja kutembelea leo. Mwenyezi Mungu atuwekee kwenye kheri huyu bwana.
Inshallah. Amin.
Mbona kimya lakini uzungumze.
Assalamu alaikum.
Wa salam. Salam bibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu guys?
Wa alaikum. Bi khairi bi khairi.
Mimi nashukuru alhamdulillah mzima.
Ndio.
Muongea na manager Abdul hapa. Yule pigania Msenda na Freetown, mheshimiwa wenu mtarajiwa wa 20 2030 inshallah.
Ndio ndio.
Mimi sipiganii 2027 na mwingine.
Oh, si 2027. Oh. Oh.
Ali ndio wapigania yule ndugu yetu bana. Nampisha yeye kwenye kiti.
Oh, kwa hivyo wewe tati huko.
2030, miaka mbele ya nyuma huko. Allah akitujalia.
Ah, sasa leo ndo naelewa leo. Mimi huwa siku zote wasielewe. Ah, ndugu zangu ni kama alivyoelezea. Kwa nini leo ninamleta huku? Kwa sababu huku kuna sehemu tuliutangazia huku. Tunataka hii madrasa bwana tuipanue huku. So ona mabamba aibu bwana, madrasa ya Waislamu iko hivi.
Tupanue. Ndio hii hapa.
Tujitahidi paka kule kiniba hili lote takaniwa litolewe ili kutiwe jiwe na bloki bwana hapa.
Inshallah. Tolewe kweli inshallah. Inshallah.
Ndivyo ama wasemaje?
Na ni hivyo hivyo.
Sasa meneja poti leo bwana.
Sasa gazi bana, naomba viongozi wetu bana, Gavana Abdulswamad twakuomba, mheshimiwa wetu mbunge wetu wa Nyali Mohamed Ali twakuomba pia uje ututembelee mitaa ya Kisauni huku pia.
Kisauni huku Mjambere huku.
Mjambere huku kwa mheshimiwa Bezimba huku.
Maana yake huko kutakuwa kwako huko karibuni.
Huku pia huku kwako huku karibuni.
So hiyo jua hiyo yuko kwenye governor sasa yeye.
Tuomba bana mheshimiwa bana uje tule mawe, mabloki, mawe na masimiti tujenge madrasa huu ndugu yetu ustadhi bana.
Mabloki hapa na masimiti bwana. Bwana tena hili bwana, hili jambo ulifanya kibinafsi bwana.
Inuliwe juu gorofa. Inuliwe juu gorofa bana. Tuomba bana mheshimiwa wote ajitokeze. Hata kama ni mheshimiwa Bezimba, Mohamed Ali yoyote.
Tena usili ngoja tumuelezee tena hili tukiliomba, hatuliombi ati kwa sababu wewe ni kiongozi mwanasiasa. Waje alifanya kibinafsi kutafuta pepo zako, pepo yako. Kwa hivyo sema huku si eneo lako, ni eneo lako kama Waislamu.
Kweli. Kweli. Kuna vijana.
Wewe nenda ni kule madrasa watoto wasoma kule mbele. Watu wasoma kule. Wasikia jamani? Kwa hivyo kama ni Abdul Samad, sijui ni wote.
Kama ni mheshimiwa wote wa Kisauni, mheshimiwa Bezimba, tuomba pia mheshimiwa Bezimba mbunge wetu, twakulilia wewe, hakuna viongozi wetu tutawalilia katika kaunti yetu ya Mombasa 001.
Kwa hivyo usiseme huku si kwako, huku.
Uje huku mtaani kwetu huku Mjambere Odi, kuna madrasa ya ustadhi wetu hapa.
Santa. Ofisi yake iko pale kwenye ule mwembe pale, ndio ofisi ya Bezimba pale.
Na mheshimiwa ndio ile pale.
Lakini ili hatuwalaumu jamani, kwa sababu hili ni jambo la kibinafsi.
So watu wanaume. Tuomba bana kiongozi wote ajitokeze, kiongozi wote katika kaunti ya Mombasa, kiongozi wote ajitokeze.
Kwa hivyo hili jambo si la kiuongozi wasijua nini, Na tukikwambia uje
Mimi sio wataja majina, kiongozi wote ajitokeze, aje afanye jambo la heri, ila tunulie mawe, atunulie mawe na simiti na mawe, hata aje atujengee madrasa yetu hii, atunulie juu gorofa, hata kama si gorofa, hata kama ni nyumba ya juu pia madrasa, atunulie bloki, atunulie mabambo mapya atokee.
ujitengezee akhera yako bwana. Na mabamba hapo tupate. Allah Akbar. Inshallah, inshallah.
Tutamshukuru. Mimi sina maneno mengi, mimi maneno yangu naomba tu kwa sani zenu viongozi wetu katika kaunti yetu ya Mombasa, kama ni bunge, kansela, aje tufanyie hili jambo.
Inshallah. Ndio. Inshallah.
Mabamba ndo haya, angalieni guys.
Inshallah bila taufik paka hapo bwana.
Angalieni ndugu zetu ndo haya bana.
Hapa tunataka watoto wasome bwana, alafu mambo ni hivi bwana.
Ndo haya. Watu wanataka kusoma hapo, watu mvua ikinyesha maji yaingia ndani, ndani maji yaingia ndani, hakukaliki, mikeka yenyewe hatuna, tuomba pia utunulie pia.
Balaa, balaa. Na inshallah kama mtaafikiwa kutufanyia hivyo jamani, hata kama itakuwa mkusongea kama mkuja hapa, kukitiwa bamba, kukibadilishwa tutaonesha pia vile vile. Kama ambavyo sema mabamba na siku mkiweka block ama atakayejaliwa kuweka, tutarekodi hivi muone inshallah.
Tutaonesha pia. Tutachukua video pia, tutatumania pia kwenye mitandao mtao.
Inshallah billahi tawfiki inshallah paka hapo.
Shukrani bana.
Bwana, alafu mimi nitakuzungumza naye masala mengine. Inshallah tushamaliza. Kwa hirini jamaa.
Sawa.